Ili kupata matukio mbalimbali, endelea kusubscribe. Neno subscribe lina alama nyekundu lenye kengele. Bonyeza subscribe ili kujiunga nasi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishina wa polisi Ahmed Msangi amesema mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 26 mwezi Aprili katika maeneo ya mtaa wa Password katika kata ya Nyegezi wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Kamanda Msangi ameeleza kuwa mtuhumiwa huyo aliyefahamika kwa jina la Soli Mkanzambe mwenye umri wa miaka 24 ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 4 ambaye jina lake limehifadhiwa kulingana na maadili. Aidha, kamanda Msangi amesema kuwa mtuhumiwa alifika kwao kwa mtoto huyo na kumkuta anacheza na wenzake, kisha alimuita waende chumbani kwake na kumfanyia ukatili huo.
Kama tarehe 26 mwezi huu wa pili kwenye majira ya saa 10 za jioni kule katika maeneo ya mtaa wa Password, kata ya Nyegezi hapo katika wilaya ya Nyamagana, Mwanza hapa. Kuna kijana anaitwa Soli Mkanzabe, yeye ana miaka 24, mkazi wa Nyegezi. Alikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumbaka mtoto mdogo wa miaka 4, jina of course alihifadhi, na kupelekea mtoto huyo kupata majeraha sehemu za siri, ambapo sisi tunaweza kusema hicho ni kitendo ambacho ni kosa la jinai. Mtuhumiwa alikuwa pale maeneo ya nyumbani, nyumba hiyo karibu na nyumba ya huyo mtoto anapoishi na wazazi wake, na huyo mtoto alikuwa anacheza na wenzake. Alichokifanya, alimuita na akamchukua akampeleka kwenye chumbani, na alipofika kule akafanya kitendo cha kumbaka mtoto huyo.
Kamanda Msangi amesema kuwa uchunguzi bado unaendelea, utapokamilika atafikishwa mahakamani ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Kuhusiana na hali ya mtoto huyo, Kamanda Msangi amesema amepatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Nyamagana na hali yake inaendelea vizuri.
Lakini ikija kugundulika kwamba kuna kitendo kibaya kimefanyika kwa huyo mtoto baada ya mama yake mzazi ambaye alikuwa amerudi kutoka kazini jioni ile, wakati amemchukua mtoto anataka kumuogesha, ndiko akakuta hali si nzuri kwenye eneo lile la eneo la siri, kama kuna damu ilikuwa inatoka toka. Ndipo alipomuuliza kugundua kwamba amefanyiwa kitendo hicho. Kutoa taarifa polisi, polisi wafika pale kuanza mahojiano, mtoto vizuri akaeleza, ndipo waweza kumkamata kijana huyu, ambao upelelezi unafanyika, ukishakamilika atafikisha mahakamani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishina wa polisi Ahmed Msangi anatoa wito kwa wakazi wa jiji na mkoa wa Mwanza, hususan wazazi, akiwataka kuwa waangalifu na watoto wakati wote dhidi ya watu wenye nia ovu dhidi yao. Salum Yasini. Ili kupata matukio mbalimbali, endelea kusubscribe. Neno subscribe lina alama nyekundu lenye kengele. Bonyeza subscribe ili kujiunga nasi.